Maneno mengi watu wanasema wanawake tumewapa nafasi, mmeshindwa kuongoza. Sio kweli. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, tunataka tuelewe jambo moja. Tunapokosoa tunakosoa taasisi fulani. Hatumkosoi mtu eti kwa sababu yeye ni mwanamke. Tunakukosoa kwa sababu umekaa kwenye nafasi ambayo tunapaswa tuseme kipi sahihi na kipi sio sahihi. Huko nje kuna maneno mengi watu wanasema wanawake tumewapa nafasi, mmeshindwa kuongoza. Sio kweli. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, tunataka tuelewe jambo moja. Tunapokosoa tunakosoa taasisi fulani. Hatumkosoi mtu eti kwa sababu yeye ni mwanamke. Tunakukosoa kwa sababu umekaa kwenye nafasi ambayo tunapaswa tuseme kipi sahihi na kipi sio sahihi. Hatukukosoi kwa sababu wewe ni mwanamke. Wengi wanasema huko eti oh, unamsema mwanamke mwenzio. Sio kweli. Tunasema ile taasisi unayoiongoza kwamba hujaitendea haki, ndio tunachosema. Kwa hiyo basi sio kwamba wanawake hatuwezi, ila huyo ndo hawezi, sitaki kumtaja jina. Na mimi nikiombe chama changu ACT Wazalendo, tunaye mwanamke shupavu aliyoomba nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi wanawake wa ACT Wazalendo tuko tayari kumpambania na kukaa pale alafu tuonyeshe uongozi ukoje. Kwa hiyo tunawaambia safari hii ndani ya chama tutapambana, tutahakikisha tumefanya kampeni na mama yetu Dorothy Semu anapata nafasi ya kupeperusha bendera ya ACT kugombea nafasi ya urais. Na ninawaambia kama mnataka muone mabadiliko ya kweli ndani ya Tanzania, twende tukamchague mama yetu Dorothy Semu. Watasema oh, kampeni hazijaanza, mbona wao wameanza muda mrefu bwana? Kwani wao kina nani na mabango kila mahali?
Jamani, adui unayemudu usimwachie Mungu. Narudia tena, adui unayemudu usimwachie Mungu. Hawa polisi na CCM yao wametuzoesha kuzika wa kwetu kipindi cha uchaguzi. Sasa kwa sababu tumechoka na huyu adui hatumwachii Mungu, tumechoka kumlilia Mungu, ni wakati na wao wazike wa kwao, ndo waone kwamba tupo na serious na nchi na tunataka kuwakomboa. Sasa hivi kama mbwai ile mbwai, hizi stori za kwamba sawa tumeshindwa tusubiri uchaguzi, tumekataa. Tunasikiana eh? Tumekataa. Shehe Ponda mkutano uliopita alisema hivi, ukiambiwa ukae mita 200 mwambie kakae wewe. Na ndo ndivyo ambavyo tutalinda kura zetu safari hii.